Vijana wanne kutoka kampuni ya Oya ambao wako mbaroni huku wakidaiwa kuhusika na mauaji ya jamaa mmoja ambaye almaarufu tunamfahamu kwa jina la Mandonga, ambaye walimvamia na kumpiga mwisho siku kupelekea kifo. Na walisema bwana walifika pale kwa ajili ya kudai deni lao ambalo lilikuwa limekopwa na huyo mke wa Mandonga. Sasa taarifa ambayo ipo ni kwamba kampuni ya Oya imekataa tukio hilo na kusema kwamba hawajahusika, lakini pia wao hawawafundishi wafanyakazi wao kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo wao wako sambamba na jeshi la polisi kuweza kuchunguza na kuweza kupata majibu, yaani kampuni ya Oya iko sambamba na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha kijana huyo. Watu wengi hii kauli kutoka kampuni ya Oya hawajapendezewa nayo kabisa. Wamesema kwamba nyie msitutanie, sisi tunachotaka kampuni hii bwana ifungwe kwa sababu hamwezi kujitetea na hamuna mtakaloweza kuongea nasi tukaweza kulisikiliza. Nini kitaendelea, nini kitafuata? Usikose kubaki nasi Bella TV kwa ajili ya update zaidi.